Na Uvuvi, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, aulize swali lake.
Swali la mbunge wa Muleba Kusini linauliza, je, lini serikali itaboresha ranchi za Mwisa 2 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji hasa wa nyama na maziwa? Dr. Bashiru Ali ni waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na anatoa majibu ya serikali.
654. Swali la Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ranchi ya Mwisa 2 iko chini ya kampuni ya ranchi za taifa yaani NARCO, ambayo inasimamia na kuendesha ranchi za taifa. Kwa sasa ranchi ya Mwisa 2 imegawanywa katika vitalu na kukodishwa kwa wafugaji wadogo wadogo ambao wanafuga na kunenepesha ng'ombe wa nyama na kuuza katika masoko ya ndani na nje ya nchi ikiwemo masoko ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ranchi hii ina jumla ya hekta 61,592.09, ambapo eneo lote limegawanywa katika vitalu 92 na vyote vimepangishwa kwa wawekezaji. Hivyo serikali kupitia NARCO itaendelea kuwasimamia wawekezaji ili waweze kuboresha vitalu hivyo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa nyama na maziwa ili kuongeza tija katika sekta ya mifugo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na nakubaliana na Mheshimiwa Waziri kwamba walioko pale ni wafugaji wadogo wadogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza, ranchi ya Mwisa ni misitu na mbuga, haina miundombinu yoyote, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna nini, na wafugaji waliopewa vitalu ni wafugaji wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kutengeneza hiyo miundombinu. Je, serikali haioni ni wajibu wake kutengeneza miundombinu, kutengeneza malisho na kutengeneza barabara ili hao wafugaji waweze kupata tija ambayo ilikusudiwa? La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, unajua vitalu vya Mwisa 2 vinagusa ziwa Burigi na kuna mgogoro mkubwa kati ya wafugaji na wavuvi. Wafugaji waliopewa vitalu walijimilikisha ile buffer zone ambayo inatenga ziwa na vitalu. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na ile buffer zone kubaki kwa ajili ya shughuli za kiuchumi za wananchi wanaopakana na lile ziwa Burigi, ikiwa ni pamoja na kufungua mialo yote ambayo serikali ya wilaya iliifunga kwa ajili ya uvuvi na shughuli nyingine ndogo ndogo?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Oscar Ishengoma, mbunge wa Muleba Kusini, kama ifuatavyo.
Swali la kwanza kuhusu miundombinu wezeshi. Serikali inatambua kwamba katika ranchi nyingi za taifa zikiwemo ranchi ya Mwisa 2 hazina miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza wizara wezeshi zinazohusika na kutoa huduma kama za maji na barabara zishirikiane na wizara za uzalishaji ikiwemo Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kuhakikisha miundombinu hiyo inafika kwa ajili ya kuwezesha wazalishaji kufanya kazi zao. Na hapa nishukuru mawaziri wa sekta za nishati na barabara na TAMISEMI, tumeanza kufanya mazungumzo ili kuangalia katika bajeti zao tukishirikiana na serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba miundombinu hasa ya barabara inawekwa ili kurahisisha sio tu uzalishaji lakini pia usalama katika maeneo hayo. Kwa hiyo katika bajeti inayopitishwa ya mwaka huu ya wizara na ya serikali kuu tutazingatia mahitaji hayo muhimu. Hata hivyo, naomba kutoa rai kwa wawekezaji kwamba yako majukumu ya serikali na yako majukumu ya wawekezaji wenyewe. Kwa mfano, uzalishaji wa malisho ni jukumu la mwekezaji mwenyewe. Kama hana uwezo aachie hicho kitalu, wawekezaji wengine wenye uwezo wafanye kazi hiyo. Na nimeshaelekeza bodi ya NARCO kufanya tathmini ya mikataba ya wawekezaji wote kuhakikisha kwamba wawekezaji waliomo kwenye vitalu hivyo wana uwezo wa kufanya uzalishaji, na wale wasio na uwezo tupitie kwa ofisi ya mwanasheria mkuu kupitia mikataba hiyo, na wale watakaobainika hawana uwezo waondolewe kuwapisha wawekezaji wenye uwezo. Waache visingizio. Yako majukumu ya serikali na yako majukumu ya wawekezaji. Huwezi ukajiita mwekezaji na umeweka kwenye maandishi yako kwamba utafanya namba 1 2, baada ya kuingia unaanza kuitegemea serikali. Hii siyo serikali ambayo inaweza ikabeba wawekezaji. Wawekezaji wana majukumu yao wayatimize, na serikali itimize majukumu yao. Swali la pili ni swala la mgogoro kati ya wavuvi na wafugaji kwenye ziwa Burigi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshazungumza na Mheshimiwa mbunge. Nilifanya kikao Muleba, nikafafanua mahusiano ya matumizi ya maeneo yanayotengwa kwenye mito na maziwa. Mita 60 ni eneo la wazi, wawekezaji walioko Muleba, kwa sababu ziwa Burigi linahusu Muleba pamoja na Karagwe. Kwa Karagwe hakuna shida. Wawekezaji wa Muleba na serikali ya wilaya ya Muleba watimize wajibu wao. Wawekezaji waache kuwasumbua wavuvi kwa sababu wao hawawezi kumiliki eneo mpaka kwenye maji. Lakini pia serikali ya wilaya, na nilishazungumza na mkuu wa wilaya, wafungue mialo yote walioifunga, na nimeshamwomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anisaidie ili kuhakikisha kabisa kwamba mialo ile inafunguka, wavuvi wanafanya shughuli zao na wafugaji wanafanya shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa majibu hayo ya Mheshimiwa mbunge.